Wilaya ya Mlele na hasa eneo hili la Inyonga mpaka Kamsisi kule ni geti la kuingilia ndani ya mkoa. Msipofanya kazi kwa bidii kama maafisa uhamiaji, maana yake mtaruhusu kutoka na kuingia kwa watu ambao wanaingia kinyume na sheria. Kwa hiyo kwa kupata ofisi hii iwe ni chachu ya kuendelea kujiimarisha zaidi, kufanya kazi zaidi, kufanya kazi usiku na mchana, kuhakikisha mnafanya kazi kwa uzalendo wa hali ya juu, ili kutoruhusu wale wote wanaovunja sheria kufanya hili ni geti la kupitia bila nyie kuwabaini. Na mkiwabaini, hakikisheni mnachukua hatua za kisheria kwa haraka kabisa ili tuweze kudhibiti upitaji. Sasa hivi tunalo wimbi la wenzetu kutoka nchi jirani, na mara nyingi wakipita wanakuambia tunakwenda Malawi, tunakwenda Afrika Kusini, tunakwenda Zambia na maeneo kama hayo. Mnawajua, sitaki kutaja taifa la mtu. Mnawafahamu vizuri sana na mmekuwa mkiwakamata kwa wingi. Ongezeni jitihada, wimbi hilo limeongezeka. Kwa hiyo na sisi huku kama majeshi na vyombo vyake na kamati za usalama, ongezeni jitihada za kuhakikisha udhibiti unaendelea, lakini wale ambao watakuwa wanakiuka masuala ya sheria na ya udhibiti, uchukuaji wa hatua za kisheria uendelee, ili tusije tukaruhusu mkoa wetu na baadaye nchi yetu kuwa ni jalala la wageni ambao hawafuati taratibu za nchi. Shukurani itakayorejeshwa kwa Mheshimiwa Rais na watumishi wa Jeshi la Uhamiaji pamoja na watumishi wengine ndani ya mkoa wa Katavi iwe ni kuongeza bidii katika kufanya kazi, iwe ni kufanya kazi kwa uadilifu, kwa uaminifu na kwa kuzingatia taratibu za serikali na hasa kwenye matumizi ya fedha, na iwe ni kazi ya kuwahudumia vizuri wananchi na kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu, lakini pia kwa kutumia lugha nzuri kwa wateja wote ambao mtakuwa mnawahudumia. Mmesema mnamaliza tarehe 30. Ingawa naona bado kuna vitu kadhaa, lakini kwa kuwa huo ndio muda wa kazi, hakikisheni mnamaliza katika muda ulioainishwa kwa maana ya tarehe 30 ya mwezi huu Machi 2024. Kikubwa kabisa, ongezeni umakini katika kufanya kazi.